Kwa kweli leo kwa wizara yangu ni siku mojawapo maalum ambapo tumempata mwanadada ambaye sio tu ni mwanatheolojia lakini vile vile ni mwanasiasa. Huyu ni diwani viti maalum katika halmashauri ya Meru kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ndio maana nimeona watu wengi wameandika vitabu wengi sana kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makubwa ambayo ameyafanya katika kipindi kifupi sana cha uongozi, miaka 4-5, sio kipindi kirefu. Wengi wameandika, lakini tofauti kabisa na Eva, ameandika kitabu kikubwa sana, kurasa 204. Unaweza kufikiri kimejaa picha, kina picha chache sana ndogo ndogo, lakini kama 3-4, lakini yote ni maelezo. Lakini vile vile kilichonifanya ni muone ni kwamba ni kitu gani kimemsukuma mwanasiasa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuandika kitabu kama hiki. Huu ni mfano mzuri sana wa uzalendo ambao nchi unajitokeza. Ni kama ambavyo Mheshimiwa Rais mara kwa mara anasema, ninachosimamia, ninachopigania ni maendeleo kwa kila Mtanzania. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana chama. Kwa hiyo Eva, karibu sana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tumefurahi sana kupokea kitabu chako hiki. Tafurahi kupata kopi zaidi, hata kama wauza tutanunua kama wizara, lakini tumfikishie hata Mheshimiwa Rais kitabu kimoja naye aone, kwa sababu ni kitabu ambacho mimi nimesoma kwa dakika chache tu. Umekiandika kimaono na kitu kimoja ambacho kimetokea. Umeandika kitabu miaka miwili mitatu iliyopita, lakini kuna kitu ambacho kimetokea hasa baada ya juzi wenzetu wa International Monetary Fund IMF kusamehe baadhi ya madeni yetu ambayo jana mliona tulivyoshangilia kwa kishindo bungeni. Lakini vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akivisema mwanzoni kabisa, nakumbuka tumeanza tu tatizo la corona, akasema yeye angependa zaidi, anaotoa wito kwa hizi nchi, hebu tupunguzieni madeni, madeni haya mtusamehe. Wengine walichagua kukopa zaidi kwamba tukopesheni, wamekopeshwa. Wengine wameomba riba ipungue, lakini Rais Magufuli sio rais wa kupiga piga chenga, yeye moja kwa moja tuondoleeni mzigo wa madeni. Na mzigo wa madeni kama tulivyosikia waziri wa fedha, tumepunguziwa. Kitabu hiki kinaongelea hayo. Na nimeshangaa nilikuwa namuuliza Eva hapa, sasa wewe ulifika fikaje? Akasema ndio hivyo, Mungu alimtuma kuandika hicho. Ni kitabu kizuri na nina uhakika umechapisha kopi za kutosha Watanzania wengi kuweza kukisoma.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Umechapisha nakala ngapi?
Mheshimiwa Waziri, sijachapisha bado nakala kwa ajili ya kuuza au kuzisambaza kwa Watanzania. Nimechapisha nakala chache niweze kuweza kuwafikishia viongozi wakubwa kama nyie, na baada ya hapo sasa ndo nitapokea, nitaangalia marketing, demand ya marketing, afu sasa ndo nitachapisha nakala nyingi zaidi kwa ajili ya kuuza. Ndio.
Nashukuru sana. Kwa kifupi ndio hayo. Mimi nashukuru sana kupata hii kitabu na pia kukupongeza kwa uthubutu ulio nao kusema moyo unachotaka ukiseme, umekisema na nakuona nimefarijika sana. Nilikuuliza swali moja la uchokozi tu kwamba sasa waliokupa tiketi ya udiwani watafurahia, ukasema sio kazi rahisi. Lakini ndio hayo Mungu amekutuma kufanya, na mimi nakushukuru sana kupongeza kwa ushujaa wako na uthubutu wako.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Maana hata Mheshimiwa Rais tunamsifia kwa hayo hayo uthubutu, Ujasiri na kufanya yale ambayo wengi hawategemei yanafanyika. Nashukuru sana.
Kitabu kinaitwa Rais Magufuli wa Kusudi la Mungu, ndiyo title ya kitabu. Lakini dhamira ya kuandika kitabu hiki ni ili kufikisha ujumbe ambao naamini haukuwa wa kwangu peke yangu, ni ujumbe wa Mungu kwa Watanzania wote juu ya mamlaka ya nchi yetu, ikiwamo kubadilisha mtazamo wa jamii ya Watanzania kuhusu mamlaka yao. Kwa maana kwamba miaka miwili mitatu huko nyuma kulikuwa na mmomonyoko kiasi kikubwa cha mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, hususan katika tasnia ya siasa. Unakuta kwamba watu mitandaoni, kila mtu amekuwa wa kupinga, kila mtu amekuwa wa kukosoa, kila mtu amekuwa wa kutoa tu lugha ambazo hazina heshima katika serikali na katika mamlaka ya nchi yetu. Kwa hiyo nikasikia msukumo ule kwamba niweze kuandika kitabu hiki ili iwe njia mojawapo pia kukemea hizo siasa chafu, lakini pia kulinda maadili yetu ya Kitanzania, ambao si katika maadili ya Tanzania tunaamini katika utu na katika kuheshimiana. Lakini pia dhima kuu ya kitabu hiki ni kumwelezea Rais Magufuli ni kwa nini ni wa kusudi la Mungu kwa Watanzania. Wananchi wengi wanajua rais ni rais kikatiba, kwamba amewekwa na katiba ya nchi tu ni rais kisiasa, lakini kimungu rais ni zaidi ya tunavyomjua kikatiba. Kwa hiyo pia kuna kitabu kinaelezea rais ni nani kimungu sasa, biblically au kitheolojia. Lakini pia kingine ni kwamba Mungu anaonya wanasiasa kufanya siasa chafu, matukano, matusi, fitna, kashfa. Hizo ni siasa chafu ambazo anayezifanya hizo anakuwa yeye basi hamjui Mungu wala sio mcha Mungu.